Kimejitenga na madai ya kuwa kilipania kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto katika juhudi zake za kufanikisha miradi iliyowekwa. Akizungumza hapa jijini Nairobi, naibu mwenyekiti wa chama hicho Buka Amole ameangazia malengo yao ya kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza katika juhudi za kuiweka mbioni kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Chama hicho vilevile kimefanya uchaguzi wake wa kitaifa huku viongozi waliochaguliwa wakilenga kukipanua zaidi nchini ili kubuni serikali ijayo.
Communist Party, now Communist Party Marxist, has criticized the bourgeois democracy. In fact, we have always continuously affirmed that the Kenya Kwanza regime is not a product of democracy, but it is a product of corruption. That the only way that the ruling class have been able to sustain their hegemony on the Kenyan working class is through deception, lies, and when they finally lost the war of information and they were exposed with their lies about bringing tribal politics, then they resorted to fascism, which is basically the deployment of organized violence of the state. The Communist Party, Marxist, has an important task because it is the only party that opens the ideological struggle. It is the only party that brings a new way of thinking. Without the Communist Party, there is no democracy in Kenya.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu kupitia idara ya maji